Mambo ni vipi? Bila shaka uko poa. Naomba nichukue fursa kukukaribisha kupitia Clouds TV. Tuende pamoja kwenye gumzo la burudani. Naitwa Titi. Baada ya weekend, now we back to business. Nikukumbushe tu leo tuko na Novemba 26, 2018, ambapo mwanamuziki kutoka Bongo Flava Abdulaziz Abubakar Chende maarufu kama Dogo Janja, weekend hii hapa hatujui amekumbwa na maswaibu gani mpaka kufikia alichokiandika kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika hivi: siku nikifa utatoa machozi lakini sitayaona, utaniletea maua lakini sitayapokea, utanisifia sana lakini sitakusikia, utanisamee makosa yangu lakini sitajua, utanimisi sana lakini sitafahamu, na utahuzunika sana lakini sitakuona. Akaweka hashtag tupendane, chuki sio mchongo, na hashtag nyingine ilisema positive vibes only. Kila kitu kinachotokea kwa mwanadamu kina sababu, kikubwa ni kushukuru tu. Sasa baada ya maandishi haya kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Dogo Janja, kwako yanakupa taswira gani? Unaweza kutucheki kwenye ukurasa wetu wa Instagram Clouds TV ukaacha comment yako pale. Lakini tukiachana na story ya Dogo Janja, mtangazaji maarufu nchini Moj, lakini pia ni mzazi mwenza na mwimbaji wa Bongo Flava Gift Stanford maarufu kama Gigymoney, Moj huenda amepata mpenzi na anatarajia kumvalisha pete. Hii mpya ni baada ya kuposti pete kwenye akaunti yake na kusema inshallah. Moj aliandika haya, soon inshallah, huku ikiambatana na picha ya mwanamke huyu wakiwa wamevalia sare t-shirt za pinki wakiwa na tabasamu mwanana kabisa. Mambo mazito kweli kweli. Aha, basi sawa, na tumuombe heri. Lakini leo ni siku ya kuzaliwa pia kwa mpenzi wake na mwanamuziki Nikkiwapili ambaye amemwombea mpenzi wake, na hii imekuwa ni gumzo baada ya kumtakia heri ya kuzaliwa. Nikki aliandika haya: happy birthday mama la mama, sweet love, Nikki wa tatu, msichana mzuri kuliko wote duniani. Mungu akupe maisha marefu na mimi niendelee kukupa upendo kama wote hivi. So hicho ndicho alichoandika. I wish kungekuwa na wanaume kama wote hivi duniani ambao wana moyo kama wa Nikkiwapili ili waweze kutuishi, alafu michongo iweze kwenda sawa pia. Lakini tukibwagana na huko tunakwea pipa mpaka Mamtoni ambapo leo tuko na Novemba 26. Inawezekana kwako hii ikawa ni siku ya kawaida sana, lakini kwambie tu leo ni siku kubwa sana kwa djkhaled kwa miaka 43 iliyopita tarehe na mwezi kama wa leo, mshikaji aliweza kufanikiwa pia kuliona jua. Sasa kwa kuwa leo ni siku kubwa kabisa kwa djkhaled, wacha nikupe story ya djkhaled inayoweza kukuinspire zaidi na ikakufanya na wewe uweze kuyatafuta na kutimiza ndoto zako. djkhaled kabla ya mafanikio yoyote aliyokuwa nayo, aliwahi kuwa mtangazaji wa radio huko Miami. Hii ni kazi ambayo iliweza kumpa umaarufu na connections nyingi sana, na kutokana na aina ya vipindi pia vya burudani ambavyo djkhaled alikuwa anafanya, ilikuwa ni rahisi sana kupata connection na baadhi ya wasanii wakubwa. Lakini safari hii moja ya maisha yake ikampa pia nafasi ama ikampa upenyo yeye kuweza kuanzisha safari nyingine, na mpaka sasa djkhaled ni DJ na ni celebrity mkubwa mwenye project kubwa zinazohusisha wasanii wakubwa. Hapa hashtag tuseme hivi, unaweza kuwa unachotaka tukifungua dunia, ama sivyo? Happy birthday djkhaled though, moja kati ya story kubwa kabisa siku ya leo. Hizi ni kati ya story ambazo leo nimepata nafasi ya kuziona na kuzisikia pia kupitia Clouds TV, gumzo la burudani. Mimi naitwa Titi, Jumatatu tumeianza hivyo.